Katika yo dunia, dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki, na kaa humo nina starehe, ni heri sana. Dunia, dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki, na kaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokitaka ni kwamba mwe mnaelewa. Ni kweli muda ni mfupi, lakini ndio maana niko ninasema kila mara ukiwa na swali mahali unauliza. Kuuliza sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na sote hapa tuko wamoja, ni nyumbani kwetu. Sio vibaya ukiwa na swali kuuliza, kwa sababu mengine nitakuwa ninaruka, kwa sababu uko nayo utakuwa unajisomea nyumbani. Na ukipata swali unauliza, tutakujibu. Lakini hata hivyo, kila ambacho nilikisema hapo awali ndicho ambacho tutakifanya. Siwezi kukisema haraka maana hatujakipanga vizuri. Jambo lingine tunazungumzia kichwa cha somo letu. Kichwa cha somo letu kinasema nabii na nini? Nabii na nini? Maombi ya kuponya nchi. Tulikuwa tunazungumzia hapa maana ya maombi. Tumeona maana tatu, sawa eh? Baada ya hilo tunaangalia kuponya. Kuponya ni nini? Kuponya ni kuondoa mtu au kitu katika hali ya hatari na hali ya kukata tamaa na kukileta ama kumleta huyo mtu katika hali ya usalama, katika hali ya afya, katika hali ya amani na ya ulinzi pia. Huko ndo kuponya. Yaani unamtoa katika hali hatarishi, unamleta katika hali salama. Mtu akiwa ni mgonjwa anapewa dawa, na wakati mwingine utakuja kuona alikuwa anakataa zile dawa. Anapewa dawa na akipata zile dawa zinamtia nguvu ule mtu, zile nguvu zinamsaidia kuishi vizuri sasa. Na vinachukua muda, sio kitu cha kufanya kwa wakati mmoja. Hivyo kuna maneno yanayofanana ya kuponya, kuna neno kuleta uhai, kutia afya, kuokoa. Hayo yote maneno yanahusika na kuponya. Tunatoka hapo tunaangalia neno lingine ni nchi. Kwa hiyo ujue kwamba nchi inaweza kuokolewa. Nchi ikaingia katika hatari, inaweza ikarejeshwa katika hali ya kutia afya watu wake. Sisi nchi yetu iko katika hatari. Nchi yetu imevamiwa na watu kutoka Rwanda. Wameivamia hiyo nchi. La kwanza. La pili, nchi yetu imeingizwa politiki, yani siasa ya kugawa maregion. Hawa ni watu wa Kivu, hawa ni watu wa huku. Kwa hiyo watu wa Kivu wakiwa na shida, watu wa Kinshasa hakuna haja ya kusaidia kule. Ninyi mko salama, si mkae hivyo tu. Hiyo ni siasa ambayo imeingia. Cha tatu, nchi yetu imeingiwa na hali ya kupata viongozi ambao sio viongozi, wa rais ambao sio viongozi. Wale sio viongozi, ni wezi. Naona hii? Kwa hiyo hiyo ni tatizo ya tatu ambayo imepata nchi yetu. La nne, nchi yetu imepatwa na tatizo la mali zake kuchukuliwa na kila mtu. Kila mtu anaingia pale, mtu mkubwa. Wengine wako wanatoka hapa tulipo, wanaingia pale, wanazoa wanavyotaka kama jalalani. Maana ukienda kokota kitu cha kwenye jalala, hakuna mtu akwambia wewe nini hapo unafanya. Maana uko jalalani, si imetupwa? Na kule nchi haina nani msemaji, aitetee nchi, hayupo. Kwa hiyo kila mtu anayefika pale ni kama anafika jalalani, anakokota, anachukua anavyotaka. Na hilo la tano, nchi imeingia katika, imekumbwa na hali ya watu kuhama, kuondoka kwenye nchi kwenda kwenye eneo lingine kutafuta usalama, kutafuta amani. Lakini licha ya vyote hivyo, hii nchi bado inaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kupona kama watasimama manabii ambao wanajua kusemezana na Mungu, wanajua kumshirikisha Mungu mambo yao, hii nchi bado inaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaweza kupona. Nakumbuka mwaka fulani Nilikuwa nimetumwa kwenda kufanya huduma Bujumbura, tulikuwa kambini bado. Nilikuwa Bujumbura, watu wa Uvira wakaja kunichukua Kadafi, nikaenda kufanya Bethel huduma pale Bethel Uvira. Nilipokuwa pale Bethel, Mungu akaniambia kwamba umalize huduma wakati huu wiki hii na uondoke haraka hadi Dar es Salaam. Uende mara moja hadi sehemu inayoitwa Mwenge. Ngoja nikuonyeshe eneo hili jinsi ilivyo la Mwenge. Ona jinsi hao watu wanakambikia pale. Nenda ufanye kazi pale. Nikamwambia Mungu sina nauli. Akasema swala la nauli niachie. Wewe ondoka. Wale watu walikuwa na mpango kwenda nifanye huduma Goma na Fizi, nikamwambia sitoenda. Nikaondoka mara moja, nikafika kambini wiki moja, siku kama 4 tu, nikaondoka Dar es Salaam. Kazi ambayo nilikuwa nimeambiwa kuifanya, nilifanya nikamaliza kwa siku moja. Akaja mchungaji mmoja, jina lake limetoka kidogo, wa EAGT, akaniambia nimekuona katika ulimwengu wa roho, ufike nyumbani kwangu. Nikafika nyumbani kwake. Akaniambia kitu ambacho umeenda kufanya pale ni kitu ambacho sisi tulikuwa tumeambiwa tukasita kufanya. Tukamwambia Mungu atume mtu mwingine. Na alama ya kwenda kukuchukua ulikokuwa hii inaonyesha kwamba kwenye ulimwengu wa roho tuna damu moja na wewe. Kwa hiyo Mungu katika ulimwengu wa roho huwa ana vitu anavyovifanya vinatakiwa kukaa chini na kufikiri, kuangalia, utapata jibu nzuri. Usiende haraka. Na najua kuna mambo mengi utaelewa kupitia hili somo. Hebu tuzungumzie nchi ni nini? Maana somo letu ni nabii na maombi ya kuponya nchi. Nchi ni nini? Nchi kwa Kiingereza wanasema land. Kwa Kiswahili wanasema nchi aidha ardhi. Maana neno land ina maana ya ardhi. Kuna majina mengine mawili ya Kiswahili. Kuna jina dunia, kuna jina ulimwengu. Tutafafanua haya majina kwa haraka haraka. Kiingereza land, Kiswahili nchi aidha ardhi, aidha udongo. Kwa hiyo tunaposema kuombea nchi, tunasema kuombea ardhi, tunasema kuombea udongo. Sasa udongo una umuhimu gani uombewe? Tunahusiana nini na udongo? Ardhi, nchi tena inaitwa dunia, tena inaitwa ulimwengu. Dunia ni jina kama vile sayari zingine. Kuna sayari ngapi wanajiografia? 9 eh? Si kuna 9? Najua wameshavumbua zingine. Kuna wamevumbua zingine. Majuzi tulikuwa tunaangalia kwenye vipindi vya sayansi, tunaangalia na teknolojia jinsi ambavyo Kuna zingine ambao wamevumbua na wameanza kufika kule.
Wameshavumbua zingine ine Mars.
Sasa nirudi tu niseme tu kwamba jina dunia ni jina la hii sayari tunayokalia ambamo ndani yake muna oxygen. Kwenye sayari zingine hakuna oxygen. Oxygen ni hii hewa ambayo tuko tunapumua. Kwenye sayari zingine kule hakuna hii hewa. Wanapoenda kule kwenye sayari hizo wanabeba hewa hii ya kupumulia. Tunaelewana eh? Na wanajua kwamba hii hewa ambayo tumebeba itafanya muda fulani. Kabla ule muda hujaisha wanatakiwa wafanye nini? Waondoke. Kwa sababu kule hakuna uhai. Sina mambo mengi nitakayoyasema kule ambayo inaweza kukusumbua kichwa. Niko nazungumzia kuhusu nchi. Kwa hiyo hii inaitwa dunia, ni jina. Lakini ulimwengu ina maana ya eneo la watu wenye uhai. Nilikuwa ninaangalia kamusi nikajaribu kutafasiri kwa lugha hii ya Kiswahili. Kwa hiyo kuombea nchi ina maana ya kuombea eneo ambako wanakaa watu wenye uhai. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sasa tukiangalia nchi, jambo la kwanza tunaona nchi ina amri. Udongo, ardhi ina umri mkubwa kuliko wewe. Utaniuliza kivipi? Nitajibu. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tutakuja kuona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu katika kuumba kwake alianza kuumba mbingu na nchi na malaika, na akawapa malaika kazi ya kuabudu. Hatujui miaka iliyopita pale malaika wakaharibu, Mungu akaleta gharika iliyogharikisha. Hatujui miaka iliyopita.
Ndiko baadaye sasa Mungu akasema tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, baada ya kutengeneza vilivyoharibika. Kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 25 Mungu alitengeneza. Baadaye sasa tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, watawale vyote. Kwa hiyo mbingu na nchi viliumbwa awali sana. Sasa unatakiwa kujua kwamba kiumri nchi ina umri mkubwa zaidi yako wewe mwanadamu. Lakini hata kama ina umri huo, wewe umepewa mamlaka wa kuiponya hiyo nchi na kuiharibu. Unaweza kuiharibu ukifanya dhambi. Unajisi wa ile dhambi ukifika kwenye ile ardhi, ardhi inapata shida. Tuko pamoja eh?
Yeah.
Cha pili, nchi, ardhi ina thamani. Thamani yake ni kwamba mwanadamu aliumbwa kwa udongo wa nchi. Kwa hiyo hii thamani inaonyesha kwamba mwanadamu ana uhusiano na ardhi. Na wakati wowote, muda wowote, mahala popote, anatakiwa afikirie kusaidia nchi, ardhi iwe salama. Mnanielewa vizuri? Nizungumzie kuhusu hali, niache umuhimu. Umuhimu na tujisomea. Tuangalie hali ya ardhi. Ardhi tulisema kuhusu umri. Tuzungumzie, kuna neno moja ambalo nataka tuangalie hapa. Tukiangalia hali ya ardhi, Mungu ana mashahidi wake wawili, yeye kama hakimu mkuu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukiona katika mstari wa pili, mmoja aliye na Biblia asome kwa haraka. Mwanzo, Isaya sura ya kwanza, nilikosea msamani. Isaya sura ya kwanza mstari wa pili. Isaya sura ya kwanza mstari wa pili. Mama, nyinyi mnatufuata huko? Tuko pamoja? Lakini hamwandiki. Sioni mnaandika. Hamwandiki. Nilisema sura ya kwanza Isaya mstari wa pili. Hamko mnaandika. Hawa vijana wote walioko hapa hawaandiki.
Isaya 1 tunasoma kama ilivyoandikwa.
Hii ni kosa kubwa sana. Sasa anatoa jasho kwa watu ambao hawaandiki. Hamtanidanganya kwamba yatakaa yote. Wafaransa walisema kwamba les paroles s'envolent. Si tu n'écris pas, ça va s'envoler.
Tunasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Isaya 1 mstari wa 2.
Yeah.
Sikieni enyi mbingu.
Rudilia pale baba wangu.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Ishia pale. Mungu hapa anaalika nani na nani? Amesema sikieni enyi nani? Enyi mbingu na baadaye.
Na nchi
Kwa hiyo nchi Mungu ametumia lugha ya singulier, lakini mbingu Mungu ametumia lugha ya pluriel.
ya pluriel.
Kwa nini? Kwa sababu mbingu ziko nyingi lakini nchi ni moja. Mbingu na nchi ni mashahidi wa Mungu. Wakati mwanadamu anamkosea Mungu na Mungu akitaka kuadhibu mwanadamu, Mungu hualika mashahidi wake ambao ni mbingu na dunia, nchi. Hiyo ndio tabia ya Mungu katika uhakimu wake. Mungu hapigi mwanadamu kabla hajashirikisha mbingu na nchi, kwa sababu wao ni mashahidi wa utakatifu na haki yake alionayo. Kwa hiyo wakati wowote unapofanya dhambi, ujue kwamba unafanya dhambi chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya mbingu. Na mbingu anafanya nini? Anakuona. Na umekanyaga kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi atatoa ripoti mara moja. Mungu atakapomwalika ardhi, ardhi atasema yes, niliona siku ile. Na hivyo ardhi itaachia hukumu, itapigwa. Nitakupa na andiko. Kwa hiyo kama tungekuwa na tableau, tungeonyesha spiritual connection, tungeonyesha mfumo wa mzunguko wa mawasiliano katika ulimwengu wa roho kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa mbingu kuja kwa ardhi kupitia tena kwa wanadamu. Ndio maana tunatakiwa wakati wote tunapofanya ubaya tusijidanganye kwamba ninachokifanya ni usiku, nimefanya usiku sionekani na mtu. Yes, watu hawakuoni, wamelala, Lakini wako mashahidi wawili wa Mungu ambao hawalali, na mashahidi hao ni mbingu na ardhi, wao hawalali. Nani alishatandikia udongo ardhi kwamba hivi natoka sehemu fulani nimekuta ardhi imelala? Nilikuwa kwenye maono niliona mbingu zimelala. Kulishawahi kupatikana maono kama haya? Ardhi, mbingu hawalali, ni mashahidi. Na kwa nini hawalali? Kwa sababu katika mpango wa geographical Mungu ameumba dunia kwenye mkesha. Upande huu wanalala, lakini hao wako huku wako macho. Kuna mkesha. Kwa hiyo wewe huku kwa sababu ni usiku unasema sionekani. Hauonekani. Ardhi mwenyewe huwa halali. Upande mwingine yeye ardhi anaona, yuko macho. Unajidanganya. Kwa hiyo ardhi haiwezi kuficha dhambi za watu wanayoikalia. Dhambi inafanya ardhi iyumbe yumbe. Na ardhi ikianza kuyumba yumba, ardhi itapitia kutapika watu. Mmoja asome katika kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 24 hadi 25. Walawi, mambo ya Walawi.
Walawi
Yeah, nimesema sura ya 18
18
mstari wa 24 hadi 25.
tunasoma mambo ya Walawi 18:24 nasema, msijitie unajisi katika mambo haya hata mmojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo,
Hiyo nchi imekuwa najisi. Imekuwa najisi kwa ajili ya hayo mambo ya unajisi waliokuwa wanafanya.
na naipatiliza uovu wake juu wake.
Nayo itapatiliza uovu. Rudilia huo mstari vizuri.
25 nasema, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa.
Na hiyo nchi imekuwa najisi. Na hiyo nchi wake.
Amen.
Ili nchi ifikie kutapika watu watoke, kunapita muda mkubwa, muda mrefu sana. Mungu huachia, pengine wale watu watatengeneza. Na nchi inahusishwa sana kwa maovu ya mwanadamu, inahusishwa na kwa sababu nchi haipendi kupatilizwa na Mungu, inaamua kutapika watu, inaamua kutapika watu. Unaona? Unakuta leo maafa yanakuwa mengi kwa watu, kwa sababu mpango wa hukumu ya Mungu, awali Mungu alikuwa na hukumu jamii kwa sababu ya kosa la mtu, lakini kwa mpango wa Mungu, Mungu anaanza kuhukumu mtu binafsi kwa kosa lake yeye. Katika kitabu cha Ezekiel anasema kwamba baba hatachukua kosa la mwana, mwana hatachukua kosa la baba. Kwa hiyo katika mpango wa hukumu wa Mungu, Mungu anakuangalia kwa kosa lako, anaangalia jinsi ambavyo mzunguko wake ulivyo, na anakuachia nafasi utengeneze. Kama hutatengeneza, anaachia. Basi anauliza udongo. Udongo unaamua kukutapika kwa sababu usije ukapata hukumu kabla ya wakati wake. Kwa sababu kuna wakati utakuja, udongo utakimbia, utafinywa kama kijikaratasi na kutupwa kutokana na maovu ya mwanadamu. Sasa huo wakati haujafika, udongo anasema wakati wangu haujafika, inabidi nikutapike. Nikutapike. Unatapikwa, mabaya yanaanza kukupata, mabaya yanaanza kukupata. Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde. Tujilinde. Kwa hiyo nchi inayumba yumba kwa sababu ya ule unajisi. Ukiangalia katika Isaya 40:24, 4 hadi 6, na hivyo inakosa msimamo na inaachia laana iwapate watu. Sasa kuna alama za kutambua jinsi nchi inayumba yumba. Kuna alama kwenye pamphlet pale nimeandika alama. Vitu vimoja nitaruka, nitagusia vichache sana ili niingie kwenye lengo, afu niachie hapo. Kesho tuje kuingia kwenye mambo yanayompa nabii kibali cha kuponya nchi. Nizungumzie machache.
Tunaangalia alama za kutambua kwamba nchi inayumbayumba na inafikia kuachia laana. Alama ya kwanza, kila mtu katika nchi ile ambaye siye kiongozi anajifanya kuwa kiongozi na kupenda kuzusha mambo ya vurugu. La pili, vurugu kama vile njaa, pesa kukosa thamani, vitisho vya ukosefu wa usalama vinatokea, na viongozi havihusiki na kuangalia vile vitisho vya kukosa usalama kwa raia, havihusiki, hawajali. Wako kama ambao wana blindness, wako kama ambao wana upofu fulani. Tatu, viongozi wa nchi kuvunja agano na sheria. Katika kitabu cha Isaya 24:5, viongozi wa nchi wanavunja agano na sheria. Kuna agano na sheria. Nitakufundisha baadaye kuhusu maagano hapo mbeleni. Nadhani itakuwa kesho nitazungumzia mambo ya maagano. Kwa sababu kama nabii unatakiwa kujua kutembea na Mungu kwa maagano. Na kuna manabii wengi ambao wao na Mungu hawapatani. Ole manabii masa ana mwene omo. Amu kwata byangene ale kwata costume kwata ale na Biblia longe chile na cover yangene sana. Kama ile kanzu ale mukwata tu, kama male mauta anachilana tu. Lakini katika ulimwengu wa roho yeye na Mungu wanasaa. Hawaelewani. Hawezi kuomba Mungu akasikie. Hawezi. Anasikiliza kwanza ulimwenguni wanasema nini, ndo anakuja haleluya, Bwana anasema hivi na hivi. Kumbe amepata kutoka kwa watu. Hatoki direct kutoka kwa Mungu, kwa sababu yeye kati yake na yeye na Mungu kuna problem. Kuna tatizo. Unaona? Sasa kuna viongozi wa nchi ambao wanavunja agano na sheria. Unaona? Agano ni la kimungu na sheria ni ya nchi. Katika kitabu cha Isaya 24:5, na nitaeleza kuhusu agano, nadhani kesho nitaeleza kuhusu agano. Na sheria hapa inahusu constitution ya nchi. Unaona watawala wanavunja constitution ya nchi yao wenyewe, wanaivunja. Wanayo mikononi lakini wanaivunja. Unaona? Kwa hiyo nchi inapofika kwenye hatua kama hiyo, kuna magonjwa ya ajabu, vifo visiyotarajiwa, magonjwa mengine madaktari wanashindwa kupata solution. Hizo ni alama za kutambua ya kwamba nchi inayumbayumba na imefikia kutapika watu wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na nchi inapofikia hatua kama hiyo, lazima kanisa liinuke na kupambana na hiyo hali pande zote. Upande wa kiroho kwenda mbele za Mungu sana, na upande wa ulimwengu huu tuliomo kukaa chini na viongozi vya nchi kusema na wao, kuwaonyesha yaliyo mapenzi ya Mungu kwa wakati wao bila woga. Na hapo ndo kuna ugumu wa hii huduma ya kiunabii, kwa sababu mtawala kama mtawala kumfikia na kumuonyesha hapa unaenda vizuri, hapa umekosea, unatakiwa kufanya nini kutokana na kile ambacho Mungu amesema, sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Lakini nenda kama mwana wa Mungu na Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nimalizie na lengo, alafu ndio nitakupa kidole. Kwa nini tujifunze mambo haya? Mambo mawili, makusudi mawili. Kusudi la kwanza ni kusahihisha mitazamo potofu. Kuna mitazamo potofu inayosema kwamba watakatifu walioko duniani hawana uwezo wa kwenda mbele za Mungu mtakatifu na kubadilisha mambo ambayo yameshafanywa na wakuu wa nchi. Kwa hiyo huo msimamo hauko sahihi, unatakiwa kusahihishwa kwa njia ya mafundisho. Msimamo wa kimafundisho kuaminisha watu kwamba watakatifu walioko duniani hawana uwezo wa kubadilisha mambo yaliyoko duniani. Huo mtazamo sio mzuri, sio halisi, sio hakika, sio wa kweli.
Na ni kwa njia ya mafundisho watu watafikia kugundua kwamba kumbe ule mtazamo ulikuwa sio wa kweli. Hilo ni kusudi la kwanza, kusahihisha mtazamo potofu. Kusudi la pili ni kuonyesha kwamba uweza wa kuponya nchi, kuna mawazo potofu ya kusema kwamba uwezo wa kuponya nchi hauko mikononi mwa kanisa, na hivyo nchi ikiharibika, watu wa Mungu na wao wanatakiwa waharibike. Na hivyo watu wengi katika nchi nyingi wanapoharibika, serikali ikiharibika, watu wa makanisani nao wanaanza kuharibika. Ukiwauliza kwa nini mnaenda hivyo, wanasema kwamba si government imeharibika bwana, sisi tutatengeneza nini? Huo mtazamo ni potofu, kwa sababu sisi ni nuru ya dunia, ni chumvi ya ulimwengu. Mahala ambapo kuna uozo tunaleta uponyaji. Kazi ya chumvi ni kuleta uponyaji mahala ambapo kuna uozo. Wale ambapo wanapasua makayabo, wanapasua samaki, wanachukua chumvi alafu wanamweka yule samaki juani. Samaki ambaye ametiwa chumvi, nzi wanaweza kudema. Samaki ambaye ameungwa chumvi likayabo, nzi wanadema? Hawademi. Lakini samaki ambaye kapasuliwa anawekwa juani, nzi wote wataenda pale. Sisi ni chumvi ya ulimwengu, na kwa sababu sisi ni chumvi ya ulimwengu, mahala ambapo kuna uozo, eti samaki imeanza kuoza, tukifika pale uozo unakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malengo mawili ya kujifunza hili somo, la kwanza ni kusahihisha mitazamo potofu kuhusu watakatifu walio duniani, na la pili kuhusu kwamba watakatifu hawawezi kuponya nchi inapoingia katika shida. Kwa hiyo kanisa haliwezi kuponya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante. Nani ambaye hakunielewa katika sehemu hii? Naweza nikarudi kwa ajili yako kabla sijampa mtu ambaye ameuliza hata kuuliza swali. Nani ambaye hakuelewa apandishe kidole juu nijibu kwa ajili yake mahala ambapo hakuelewa. Kabla sijampa kidole, hata kama hakuna, ni ina maana hamuelewi, hamusikii, kwa sababu kufundisha kwa muda wa saa nzima, saa na nusu, na watu hawaulizi, ina maana hapa kuna tatizo. Kwa sababu mtu ambaye anafuata somo hufika mahala anagundua kile ambacho wanaita tashwishi, kama vile ambavyo amefanya mtumishi pale. Hii ni kuonyesha kwamba anafuata somo. Sio vibaya kama watu wanaelewa vibaya, sio vibaya. Mimi sielewi vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kumbe kuanzia kesho wewe njoo na kalamu na daftari. Mimi kanisani kwangu Wakristo wangu wote nawapa madaftari na kalamu, na nafuatilia wanavyoandika. Ndivyo ninavyofanya pale Missouri, kwa sababu ninafundisha kila siku, nikisimama nafundisha, kwa sababu kanisa linajengwa kwa mafundisho. Ndio Matendo ya Mitume inasema sura ya 2 mstari wa 41 hadi 42. Walidumu kwa fundisho la mitume. Nafundisha kila siku, nawapa madaftari na nauliza, wewe uliza swali. Namuuliza mara mbili, hajauliza swali, namuita baada ya ibada, hebu njoo tukae ofisini tuongee. Kwa sababu ni watu ambao nimewapewa na Mungu niwatengeneze, kesho wafikie kuja kuwa watumishi. Na kipindi hiki ambacho tunacho sio cha kupoteza muda, ni kipindi cha kuandaa watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usijue kwamba wewe utakutana na Marekani uanze kumwambia hallelujah, my God, madi, you cannot eat hamburger today. Atakwambia do you know hamburger? Hauwezi kumtisha Marekani na 3 3 kwamba hutakula hamburger, afikirie kwamba hey, hii lugha inatoka mbinguni inatishika. Atakupiga maswali pale. La kwanza atakuuliza do you know God? Unamjua Mungu? Mmoja aliniuliza kwamba wewe unamjua Mungu wewe? Mungu ana ngozi nyeusi. Nikamwambia Mungu wa kuchora ana ngozi nyeupe ya nyinyi wazungu. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi hana rangi. Akifika kwenu anajionekana wa rangi hiyo. Akifika kwetu anaonekana wa rangi hii. La pili, watu ambao Mungu aliumba waliokuwa strong kwenye historia ya ulimwengu ni watu wenye ngozi hii. Na kama unataka niambie nikupe mfano wa watu wanne. Akakaa kimya. Nikamwambia mimi hawezi kunitisha kwa sababu kama ni historia naijua.
Akakaa kimya. Siku moja akaja kuniomba radhi, bwana, siku ile nilitaka kwenda vibaya. Ilikuwa ni kupindua, kuingiza historia mbovu ya kuharibu mind. Kwa sababu tulijua kwamba mtu akiharibiwa mind utambeba unavyotaka. Na tulichokifanya ni kuharibu mind. Sasa nimeona wewe ndani yako kuna vitu, tutakuharibu mind hapo. Nikamwambia hauwezi. Kwanza nitaomba Mungu tu utoke hapa. Baada ya wiki akaondoka, akaacha kazi. Na yeye alikuwa coordinator wetu. Ukikaa kwenye maombi kuonea eneo, kuombea eneo, lazima patakuwa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima patakuwa mabadiliko, lakini unatakiwa ujue kanuni. Kuna kanuni za kufuata, sio kwenda tu. Na kupitia somo hili tutagusia baadhi ya kanuni ambazo zitaweza kusaidia.
Kuna maswali.
Tumemaliza kwa leo. Ninaacha swali kwa watumishi, utauliza.
Kuna swali mwalimu.
Tuliangalia ufafanuzi wa kichwa cha somo na tukaangalia lengo la sisi kujifunza hili somo. Tulijifunza maombi ni nini, tukajifunza kuponya ni nini, tukajifunza nchi ni nini, tukaangalia hali ya nchi, umuhimu wake. Baadaye tukaja kumalizia na lengo la jiji kujifunza haya mambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimpe mama, alafu nitampa Andre, alafu utamalizia.
Kulikuwa na swali hapa, angemalizia yeye. Yeye ni mchungaji, mimi si yeye ni mtu wa.
Ha? Mimi ndiye mwalimu, mimi ndiye mtawala.
Oh, asante. Asante.
Mimi ndiye mtawala.
Na mimi nina swali hapa.
Kwa hiyo usinipelekeshe, mimi naangalia.
Asante.
Yeah, naanza hapa. Wewe unifuate tu na wewe utaona naye naenda vizuri.
Mimi si swali mbali na
Nakupa microphone, jisikie uhuru mamangu. Ujisikie uhuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi nataka unieleweshe juu ya somo ya unabii katika siku za mwisho. Juu sikuelewa hiyo somo vizuri.
Pengine tunaweza kuongea hiyo tukipata muda.
Aya.
Kwa sababu hatuwezi kuchanga.
Asante.
Sawa eh?
Aya.
Hatuwezi kuchanga. Tukipata muda tutaangalia. Nani mwingine alikuwa?
Hapa kuna swali lingine.
Wewe. Nakuja huko bwana, wewe usiogope. Nakuja huko.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Swali langu nataka niulize kama mawili hivi. Swali la kwanza ni pale mwalimu ulianza na kuonesha kazi ya Yeremia, lakini ulizungumzia kwamba kuna vijana au watu waliokuwa wanaandaliwa ambao waliitwa wana wa manabii. Hapo ndipo kuna swali langu la kwanza. Je, unabii ni huduma inayokuja kwa Mungu moja kwa moja ndani ya mtu, au unabii mtu anaweza akaifundishwa kwamba kukaa kwenye darasa alafu baadaye unakuwa nabii, unakuwa kama vile manabii wengine walivyokuwa? Hilo ni swali la kwanza. Na swali la pili ni juu ya pale ulizungumzia kwamba nchi kutapika watu kwa maovu ambayo yakizidi sana,
Wewe umesoma hilo andiko wewe.
na mimi ndiye nililosoma hilo andiko. Najua kwamba nchi yetu watu tumekimbia sana, na hata hivyo kuna wengine wapo lakini hawajajisikia kama wapo salama mpaka sasa hivi. Kwa hali ambayo inaendelea hadi sasa hivi, nafikiri sisi tangu tumezaliwa tulikuta ninyi wazee wetu mnaombea nchi na mkatufundisha, hata sasa tunaendelea kuombea nchi pamoja nanyi, na sisi tumeanza kuzaa na watoto wetu pia tutawafundisha hivyo hivyo. Na swali langu liko hapo hapo, hali ya kutokubadilika kwa maombi ambayo tunaombaomba kwa nchi yetu, ni tayari tumetapikwa na ile nchi juu ya maovu au ni je? Hapo nataka nieleweshwe kidogo, asante sana.
Maombi yetu inasikilika au haisikiliki?
Au hapo hapo
Yeah.
Huyu bwana yeye ameuliza maswali ya muhimu mawili kwa mara moja. Hebu rudia la kwanza, kwa sababu ulipokuwa unauliza la kwanza nilikuwa nafikiria kuhusu majibu ya hilo. Unapoingia hili la kwanza, la pili nalo linapeleka tena mbali. Kwa hiyo nikuombe samahani, rudilia kwanza hili la kwanza.
ndio la kwanza. Kiufupi lilikuwa ni nijue kama kweli huduma ya unabii mtu anaweza akafundishwa kwa darasa na kuja kuwa nabii au je?
Aha. Asante, asante sana. Maandiko ni mengi katika Agano la Kale. Manabii walikuwa wakifundishwa. Maandiko yapo katika Agano la Kale. Na nikasema nabii alikuwa na jicho la kiroho ambalo lilimsaidia kutembea na kuona huyu ana kitu cha kiunabii, anamchukua. Kwa hiyo huduma ya kiunabii ni kitu ambacho Mungu anaweka ndani ya mtu.
Sasa hata kama Mungu anaweka, Mungu pia anaandaa mtu atakayekutayarisha, kwa sababu na wewe ni mtu, utayarishwe na mtu mwingine. Kwa hiyo nabii anatayarishwa sehemu hizi mbili. Anatayarishwa katika ulimwengu wa roho na Mungu, na anatayarishwa katika ulimwengu huu na mwanadamu, na anamkamilisha huyu mwanadamu. Sio kama unanipata?
Ndio.
Yeah.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni huduma ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu na anamwekea mtu mwingine atakayempanga vizuri sasa huyu mtu. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo Roho Mtakatifu atakuonyesha, na kwa sababu bado ya uchanga utasababisha wewe yale mambo usiyajue vizuri. Sawa eh? Lakini kwa sababu kuna mtu pale utamuuliza na atakusaidia, nenda hivi, nenda hivi. Hili jambo ambalo umeliona liko hivi, liko hivi. Unajua kwa sababu tayari pale kuna mtu. Ndio hivyo. Swali lako la pili
La pili ni juu ya
ya nchi yetu.
nchi yetu.
Nilikuwa ninaangalia hii mambo yanayompa nabii kibali cha kuponya nchi yetu. Uliandika kwenye pepa hilo, nitalijibu kesho. Nitalijibu kesho. Nitakuonyesha maandiko, alafu nitafunua nchi yetu kimaandiko. Sawa eh?
Sawa sawa.
Mtumishi wa Mungu, ulikuwa na kidole?
Nina kidole mwalimu. Kidole kabisa. Napaswa tuelewane hapa kwa sababu sisi ambao tunabeba makundi tuko na shida. Makundi hatukuanzia hapa lakini ina shida. Na Mungu ameweka utubebe na wewe utapata ubebe shida letu. Jina Bwana ibarikiwe.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Haya. Kitu kenye kutuuzi sisi waombaji ni kutokufunzwa. Si mimi niko muombaji bwana? Si mpaka nijiseme mbele yako mwalimu. Si kweli? Ukiambia mtu wa maombi afunzwe, utaivana naye gari litakosa mafuta. Lakini ukiambia mtu wa maombi aimbe, linajaa mafuta kabisa. Ingawa atanichukia mimi ni mwenzao. Sasa mwalimu, ulisema neno moja hapa. Ulisema hivi, mtu mmoja aliacha. Okay. Mtu mmoja aliacha maagano yake na Mungu, atembee katika laini ya maagano ya Mungu. Atakuja hapo, utaona anakuwa mbele za watu, anaanza jashwa, Mungu alisema hivi, Mungu huyu aliacha maagano ya kina Mungu. Si mlisikia vile?
Ndio.
Mtu kama huyu akija, tutamtambuaje mwalimu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ah.
Mambo hapa tunaweza kujibu kifupi, lakini ratiba ya mafundisho yetu itaendelea na tutakwenda tunaelewa mambo mengi huko mbeleni. Hatuwezi kuelewa yote kwa mara moja kwa mkupuo. Ni mambo mengi sana. Nakumbuka mwaka 2010, no, ilikuwa ni 2007, nikapelekwa katika ulimwengu wa roho, nikaanza kufundishwa spiritual interpretation of the Bible. Mimi kwenye Biblia, kwenye masomo ya Biblia, kwenye theolojia nilikuwa nafundisha exegesis na nilikuwa nafundisha jinsi ya kutafsiri maandiko. Lakini wakati huo nikafundishwa jinsi Biblia inatafsiriwa katika ulimwengu wa roho. Nikashangaa sana, nikamwambia mwalimu wangu mmoja, na yeye kuna mambo aliyoyachukua akaona ni mapya, lakini anamsaidia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kumaliza kwa wakati mmoja hivi, ni mengi. Hatuwezi kumaliza Biblia yote kwa wakati mmoja, hapana. Kwa sababu kuna mengine ambayo Roho anatufunulia na kutufundisha siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ah.
Ameuliza kwamba kuna mtu ambaye ameachana na Mungu kwa maagano, amevunja maagano, wameachana. Lakini huyo mtu anahudumu na anakuja mbele za watu anasema mimi ni wa Mungu, mimi hivi na hivi. Tutamtambuaje kwamba ni halisi wa Mungu au sivyo? Jibu ni fupi tu. Jibu ni fupi sana. Ufupi ni kwamba lazima tuwe na karama ya kutambua. Tuwe na karama ya kutambua, kwa sababu mambo ya rohoni hujulikana kwa watu wa roho. Anasema hivyo Paulo katika maandiko ya Wakorinto waraka wa kwanza. Ukiangalia katika waraka wa kwanza wa Korinto, Paulo anasema kuhusu mambo ya roho, ya rohoni. Anasema hivi. Wakorinto waraka wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 2:10.
anasema namna hii.
Utaona anasema kwamba lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamui ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyoyakirimiwa na Mungu. Nayo twayanena sio kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo kwa njia ya Roho Mtakatifu kutuwezesha, tunaweza kutambua kwamba hapa hapana, hakuna kitu hapa. Nakumbuka kipindi mimi ambapo nilikuwa bado nalelewa na kina Sadok, ameshakuwa marehemu sasa pale Kigoma. Ndio kipindi ambapo nimetoka kwenye kitanda cha utawa kabisa. Alikuja mtumishi mmoja kutoka Arusha. Akawaomba kwamba wakusanye makanisa yote kuanza Kagunga, Kaseke yote ile waje kuingilia Kigoma na wampangishe kwenye hoteli. Sadok akasema haina shida, tutafanya hivyo. Makanisa yakaambiwa, tena nilikuwa kondakta wa nyimbo za kwaya pale. Tukaja kuingia pale, wakakodi hoteli kubwa ikakodiwa. Ndio kipindi ambapo Nathan alikuwa bado mgeni mgeni pale. Yule mgeni alipokuja pale, palikuwa na chumba cha maombi pale ambacho kilikuwa kinaitwa Saujina, ambayo kile chumba ilikuwa inaitwa, na kulikuwa kunachaguliwa watu maalum kwenda kuomba. Sio hivi ambao tuko tunakuja tu, mtu anakuja amezoa, mtu watu wako chaka okio aje tuingie. Sivyo bwana, kuomba sio hivyo. Pale ilikuwa ni shida pale. Mtu ukija pale tu walikuwa wanakuangalia hivi, wanakuambia utakuja zamu ya usiku. Ukija usiku wanakuambia ondoka, utakuja kesho. Jua kwamba umeshaonekana. Ukija kesho unaambiwa ulivyo sasa. Obendo ile mocho ostona ungwa tumuchumbau bini byole lobyo echi uskolo lake lobyo echi atwa lake. Na mstari wa kachwe hali ngamba tumuchimba tala kanoke mstari. Hautatambuka mstari huo. Sasa yule mtumishi akaja, akaa kwenye hoteli. Kwenye hoteli wale watoto wakamuita kwamba mtumishi umekuja, hautaki kukaa kwenye hoteli. Mungu amesema uje hapa. Akasema no, ninyi watoto wadogo ndio mnaniita, siwezi. Mimi nalala kwenye hoteli, tutaona kesho. Mtoto mmoja akasema kwamba huyu hajatumwa na Mungu. Alijua kwamba ninyi mna pesa ambazo mmepata na akija kufanya huduma hapa atapata hela aende kuoea mtoto wake. Kwa hiyo mpeni pesa aende kuoea mtoto wake, lakini Mungu ameachana naye. Na ili mjue kwamba Mungu alishaachana naye, atakapofika kanisani kwake ataondolewa kwenye cheo cha uchungaji, maana alikuwa tena mchungaji Arusha pale kipindi kile. Kesho yake alipoanza kufanya huduma kumalizia huduma, mzee Sadok akaanza kumsema mbele zetu, usije siku nyingine kufanya huduma hapa kutupelekesha namna hii. Tumetoa hela nyingi kwa ajili yako, neno unachokuja kutoa ni mapooza. Haujatumwa na Mungu. Yule jamaa akasema, kwanza mimi ni mtu wa mjini bwana, natoka Arusha. Nyinyi ni watu ambao mnakaa vijijini, alafu hawezi kunidharau. Sadok naye akasema, mimi nimesomea nchi za wazungu, wewe umesomea wapi? Wakaanza kutishana tishana pale. Lakini mwishoni wakaa kaombana msamaha. Mzee aliporudi wiki tatu kusikia kwamba aliondolewa. Kwa hiyo jicho la Mungu likiwepo, ubaya hauingii. Mtu wa ubaya haingii. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe sana, tena sana, jicho la Mungu. Kanisa likikosa nabii, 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 jicho na kinywa cha Mungu. Kanisa likikosa nabii wa Mungu, kanisa litajaa na wauaji. Wanaua usiku, mchana wanakuja kufanya huduma. Kanisa litajaa na wezi, kanisa litajaa na washerati. Na hayo mambo ni mambo ambayo tuko tunayaona, tunayagusa kwa mikono, kwa sababu kanisani manabii hawamo. Na kinachosababisha manabii wasiwepo ni nini? Ni kutokuandaliwa. Hawafundishwi, hawaandaliwi. Waliitwa ni manabii, lakini nani aliwapanga, aliwafundisha ili kila ambacho walipewa na Mungu kifanye kazi? Hakuna. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tunachotakiwa kuelewa ni kwamba mtu mbaya anaweza kuinuka, lakini ambaye ana jicho la Mungu kati yetu ndiye ambaye ataonyeshwa kwamba hapa hakuna kitu. Nabii tunatakiwa tuombe Mungu atupe sana Jicho la kuona, karama ya kupambanua. Ndio maana tulisema kwamba wakati unaokuja tutajifunza kuhusu utendaji wa Roho na karama ndani yetu. Zinafanya kazi namna gani? Utajuaje kwamba una hiyo karama wewe? Utajuaje? Utafundishwa. Na namna gani utailea ili hiyo karama ikue? Utafundishwa. Kwa sababu karama lazima ifanye nini? Ikue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karama, mtu hakuwagi na karama moja tu, hapana. Unaweza kuwa na karama zaidi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hizo karama kuna karama moja ambayo huwa ndio kubwa, zingine zinalea ile kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani nimekujibu babangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nasema kwamba tunamaliza kwa siku ya leo. Una swali mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niko na swali kuhusu hapa kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na mstari wa 14.
Mambo ya mfalme Ezekiel.
Wakati mfalme Ezekieli alimlilia Mungu ahusike na mambo ya vitisho vya mfalme wa Ashuru.
Awashuru ndi.
Baadaye akaendelea kumwomba Mungu, ukaongea gisi nabii anapaswa kumlilia Mungu kuhusu nchi yake, sio maombi ile mama mpaka magoti yachubuke kabisa. Akamlilia Mungu. Baada ya kumlilia Mungu, Mungu akanyesha mvua na upinde. Si ndio ashibo? Ndio hivyo.
Hapana, umechanganya.
Nimechanganya.
Mwalimu iko na
Umechanganya. Kwa wakati wa mfalme Hezekia aliomba Mungu. Mungu wakati ambapo wale wa yule mfalme wa Ashuru alikuwa ameweka majeshi yake, Mungu alileta utisho. Wale watu wakakimbia ule utisho. Utisho ni kama vile mmelala usiku au mmesikia tumeingiliwa na maadui, ni kila mtu kuchukua vya kwake ni kuondoka, hakuna kuulizana. Mungu ameweka utisho ndani ya moyo, hakuna kuulizana. Ito ashio manyana mbele tuna wapi? Mungu aliweka utisho. Lakini baadaye tena Mungu alituma malaika. Wale waliporudi tena mara ya pili, Mungu alituma malaika huyu mmoja, malaika mmoja wa vita vya mbinguni ana uwezo wa kuua makomando kwa muda mfupi, makomando wa ulimwengu 186 personnes kwa muda mfupi. Na ndivyo huyo malaika alikuja akaua 180,000 na vitu hivi. Baada walipoona hivyo wale wengine ile miengele ambayo inaitwa miengele wakatimka, ndio wakaacha kufuatilia Jerusalem sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa
Kwanza ile ambayo nilisema la mvua na upinde ilikuwa ni mambo ambayo yalifanyika kwetu Kongo. Wakati wa Belgi, wakati barabara zinapasuliwa. Sasa Mbelgi mmoja kwenye kijiji fulani alikuwa anakataza watu wasioenda kwenye ibada. Ni wakati wa kufanya kazi ya kupasua barabara, hakuna kwenda ibadani. Sasa watu ndio wakaenda mlimani kuomba kwa muda wa siku ngapi? 4, kwamba Mungu afanye nini? Amuondoe yule mtu. Wao wameshapokea injili kwenye ardhi yao. Kumbe yule mtu ambaye ni mgeni na anawavuruga dhidi ya injili atoke. Siku ya 4 Mungu akaleta mvua na upinde, wakanyeshewa na upinde ukawazunguka. Baada ya kutoka pale kufika nyumbani siku kama ngapi, yule mtu akapanda kwenye katerpila kutaka kuondoa jiwe. Lile jiwe likaja likamwangukia akafa. Ndivyo nilivyokuwa naeleza hivyo.
Okay.
Ya sasa wewe ulichanganya kidogo.
Okay, hapo ndio niko. Okay, ndio niko na swali hapo.
Aha.
Nashukuru sana kwa kunielewesha.
Ndiyo.
Swali langu la kwanza ni hivi, wakati waliomba Mungu amuondoe yule mtu na akaondoka, kwa kweli kwa sisi na sisi tunapaswa kuomba Mungu ondoa adui, muue, muue, ni vizuri au si vizuri? Kwa sababu maadui wanatusumbua sana.
Sauti kidogo sauti ya ni ajabu.
Tuwaombea Mungu waondoe ni vizuri, kwa sababu waliomba na Mungu akamuondoa akafa.
Wao walipoenda mlimani kuomba hawakuwa na mawazo ya kuua. Mawazo yao yalikuwa Mungu aondoe tu. Lakini kuna wakati Mungu anaweza kukuambia uombe ajili ya uhai wa mtu atoke duniani. Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah, niko kweli.
Kuna wakati kama nabii Mungu anaweza kukuambia kwamba omba kwa ajili ya huu uhai huu utoke duniani. Na usipofanya hivyo kuna madhara ambayo yatakayokuja kwa yule uhai utapita kwako. Kwa hiyo inatokana na hali ya mtu. Kwa hiyo naacha nimejibu kwamba Mungu anaweza kukuambia ufanye na ukafanya hivyo.
Amen.
Anaweza. Inatokana na jinsi gani yule mtu kajiharibu. Amejaribu kwa viwango gani? Na mpaka Mungu anakuruhusu kwamba ufanye hicho kitu. Sio kitu ambacho tunaruhusiwa kwa kila wakati, lakini inafika wakati Mungu anaruhusu.
Okay.
Lengo ya pili kuhusu ile nani upinde inamaanisha nini katika mambo ya kiroho? Kwa sababu nasikiaka ukikutana na ashiwe hautazala, mko mangombe, mko manini, mko mapepo. Sasa ile ashiwe inamaanisha nini?
Yeah. Kuna upinde ambao unauona umezungukwa na mapepo, umekuja kimapepo. Lakini kuna upinde kwa mara ya kwanza tu katika maandiko ya Biblia. Upinde ulikuja wakati ambapo Mungu ameonyesha kwamba nimeachia gharika. Ndio wakati Mungu akaleta upinde kama vile alama ya agano la usalama kwa Nuhu, kwa uzao wa Nuhu. Mungu alileta upinde. Na katika upinde kila rangi ina maana yake. Kila rangi ina maana yake kulingana na masomo ya manabii. Kila rangi ina maana yake. Sasa upinde ulikuja kwa mara ya kwanza kuwa alama ya agano la usalama wa Mungu kwa Nuhu. Lakini shetani na yeye akawa anatumia upinde kuwa nafasi ya mapepo kupitia kuharibu watu duniani. Lakini vivyo hivyo Mungu anaweza kutumia upinde kuwa alama ya mamlaka ya agano kwa watu wanaomuomba.
Amen.
Yeah. Kwa sababu mimi najua ninaweza nikahadithia watu kama wasaba hivi nao wajua ambao walikuwa wakiomba upinde ukaja ukawazunguka, lakini mpaka leo wako hai na hakuna chochote. Kwa hiyo kuna aina za upinde.
Okay, hapa ndio naelewa vizuri. Sawa, asante sana, shukuru.
Sawa?
Kesho sasa. Kesho, kesho.
Umekaa kimya muda mrefu na nitakupa kwa sababu umekaa kimya muda mrefu.
Mnaambiwa kesho. Ndio alisema, anasema kesho, anasema kesho.
Na mimi nina swali.
Si ndio anasema vitu vingine unataka uonde utamu yote ishi leo.
Ningekuwa na maswali mawili au matatu. Naona swali la kwanza ni kama vile umekwenda kulijibu la kutokana na manabii. Nilitaka unitofautishe, maana zama za kale tulikuwa tukisikia kwamba kule kwetu Roho wa Bwana alikuwa akitumika sana kwenye manabii, na umetoa mfano pale ambapo mpaka mti ulikuwa ukicheza. Hayo yote ni kutokana na miujiza inayoonekana ambapo Mungu wa mbinguni bikira alikuwa bado anatumika na manabii. Na umetoa mfano hapo, umekwenda kutoa jibu hilo, nimekwenda kupata. Sasa swali langu la pili ni kwamba yenye nataka niulize, umesema kwamba kwenye maombi ya kuombea nchi, nabii mwenye kuwa, yani mwenye kujijua yeye ni nabii, aweza akafanya hiyo huduma ya kuombea nchi kwenye dakika 10, haistahili. Sasa kitu ambacho nimekwenda kuangalia mara nyingi kwenye makanisa, kwenye vile vipindi vya ibada, unakuja kuona wanaweka yale maombi ya kuombea nchi kwenye ibada la kanisa.
Ya kuombea nchi kwenye ibada la kanisa pale.
Sasa
Maombi hayachukui dakika hata mbili.
hata mbili ya ndo nataka
Yakichukua kama mbili, wengine wanaanza kumwambia umekawia sana.
hapo hapo ndo nataka niulize hapo, na hapo umetufundisha kutokana na hayo maombi. Sasa je, unaweza ukawaambia wale wachungaji namna gani kutokana na kipindi hicho?
Asante sana. Swali lako bwana, ni swali lako ni nzuri sana. Kuna lile ambalo linaitwa ni ibada la siku, ni tofauti na maombi. Maombi ya kuombea mahitaji maalum ni tofauti. Unaona? Tuko kwenye ibada, watu wanaingia kwenye ibada wanataka kwamba masaa mawili hapa tuwe tumekamilisha kila kitu, tutoke twende. Sasa katika hilo ibada hautachukua kipindi cha maombi wewe kinachozidi muda uliopangwa, kwa sababu kama ukifanya hivyo utaathiri, utaharibu ratiba iliyopangwa ya siku ile. Kwa hiyo wewe utakubaliana nayo kwa sababu ilipangwa hivyo kwa ajili ya lile ibada. Lakini kwenye ibada letu la maombi ambapo ndo tunaenda kwamba hapa tunajihusisha, tuko kama vile wewe ni mvuvi. Huko pale unajispecialize kwa uvuvi. Unatofautiana na mtu ambaye yeye asubuhi anaenda na ndoano, anavua kasamaki pale chikavu bandarini pale, anavua kasamaki anarudi nyumbani. Mnatofautiana. Kwa sababu wewe maisha yako yote unafikiria hivi, kutokana na hii hewa, huu mwezi ni mwezi gani? Dagaa wanaweza kupatikana vipi kutokana na hii hewa? Kipindi ambacho bado mimi nilikuwa navua, tulikuwa tunafundishwa jinsi ambavyo unaweza kujua hewa ya kuwezesha kujua alama za kwamba dagaa watakufa. Na utaangalia kwa kuangalia nyota. Nyota fulani zikionekana kuna upepo utatokea.
Nyota fulani zisipoonekana kuna hali mbaya, nguza atatokea. Tulikuwa tunafundishwa hivyo. Na ndivyo walivyo manabii. Manabii wanafundishwa alama za nyakati. Na kwa sababu kuna kitu chochote ambacho kinatokea duniani katika ulimwengu wa roho kina alama zake. Tutaenda kuviona kwenye mfumo wa maombi. Kwa hiyo wakati ambapo tuko kwenye ibada tunafuata ule mlolongo wa ibada. Lakini yale mahitaji sisi ndio maana kunawekwa waombaji. Waombaji wao wanachukua yale maombi yale wanayakalia kwenye milango kwa muda. Kwa muda kabisa wa zaidi ya masaa mawili. Kama ni siku, kama ni wiki, wapo pale kwa ajili ya kuomba. Na kwa sababu wana muda mrefu wanajibiwa na Mungu. Kwa sababu kuna maombi mengine Mungu hawezi kuyajibu haraka. Kuna sheria, kuna hitaji ambalo unaliombea, hilo hitaji lina sheria zake katika ulimwengu wa roho. Sijui kama tunaelewana. Kuna kitu ambacho usiniulize, kuna swala la miujiza. Miujiza ni kitu ambacho kinafanyika tik-tak, tofauti ya mawazo yote, na Mungu anafanya muujiza kwa malengo maalum. Lakini watu wote hawakuitwa kwa ajili ya kufanya miujiza. Sijui kama tunaelewana. Unaona? Kwa hiyo katika kuombea hitaji, kuna mahitaji ambayo Mungu atajibu kwa muda mrefu kutokana na hali fulani katika ulimwengu wa roho. Lakini kupitia yale maombi tu ya ibada lile, fulani aombee nchi, fulani aombee wagonjwa, fulani aombee, ni vitu ambavyo viko vinafanyika kama vile skeleton, kama vile skelete, kama vile picha ya kitu halisi kilichopo kwenye maisha ya uombaji. Kwa hiyo waombaji wanakaa wao wako specialize na ile kazi sasa ya kuombea vile vitu. Kwa hiyo kule kwenye yale maombi wanafanya kama vile kujaza fomu ya ibada. Lakini Mungu ajibu vizuri, inatakiwa kukaa kwenye mlango. Kuna watu wanakaa kwenye mlango kwa muda wa kutosha kwa ajili ya yale mahitaji. Sijui kama hapa niko ninasaidia, sijui. Ndio hivi.
Sema amina. Sema amen. Ndio mwalimu, nimepata nafasi hii, nashukuru sana. Ni kwamba nina swali ndogo tu tena ambalo ni kila mmoja wetu akaweza kulielewa. Nauliza hivi, ni muda gani ambao Mungu anaweza kajibu hitaji la mtu? Je, kuna mikakati au za kuna siku ambazo Mungu amezipanga?
Maandiko yako mengi. Andiko la kwanza, ngoja nikupe maandiko kadhaa. Ngoja nikupe andiko kadhaa. Pamoja na kwamba nilikuwa nimeshapanga niachie msimamizi kazi, lakini nikienda bila kujibu hapa nitakuwa kama nimekuachia nani giza. Na haya mambo ninasema kwamba kuanzia kesho nitaingia, kwa sababu kesho nitaanza kufundisha hiki. Kesho tutaanza kujifunza mambo matatu yanayompa nabii kibali, mambo yanayompa mtu kibali cha kuponya nchi. La kwanza ni utu wake, la pili ni mfumo wa maombi, la tatu ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivi vitu tutaangalia mfumo na utu wa nabii. Sasa tunatoka hapo na kuja kwenye andiko lako, kwenye swali lako. Tuangalie maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, amesema nini Yesu Kristo. Sitachukua maandiko mengi, nitachukua andiko chache tu, andiko chache. Tukija katika maandiko, ngoja nichukue andiko hili. Tukija katika kitabu cha Luka sura ya 18, tunasoma katika mstari wa 2 hadi mstari wa 6. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa amemwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana, mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni anayosema yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7, Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia kwa sababu ya kutimiza 24 hours ile ambayo niliwaambia awali. Kwa hiyo kuna maombi ambayo unaweza ukaomba mara moja papo na Mungu akafanya kitu. Yale maombi yana siri katika ulimwengu wa roho. Mungu hakujibu pale pale kwa sababu ni wewe ya utu wako. Kuna siri katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen. Lakini maombi kama maombi yanatakiwa 24 hours. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Nikupe mfano. Ole amu ate onea ni wi na eti yuita ndio ale ate kidogo hivi hivi akumwila bwana. Tale ubi wako sheo ale ate asangwa ahungwa. Katika ulimwengu wa roho kuna hitaji ambalo Mungu alishasema kwamba hiki nitafanya. Sasa anakuita wewe wa mwali njoo, sasa uangushe huu mti na shoka. Unasema Mungu mimi sijanoa, anakwambia piga tu. Wewe kupiga ile shoka kwenye mti linaanguka. Mimi wa mwali na nguvu? Hapana. Alikuwa ameshatengeneza lianguke, wewe utumiwe. Sasa ule utii wako, Mungu anaangalia utii. Ule utii wako kuja, kuna connection ya utii wako na mapenzi ya Mungu kwenye huu mti kuanguka. Mti unaanguka pale pale. Sijui kama ndugu yangu umenipata vizuri.
Ndio, nashukuru mwalimu, nimekupata.
Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani tunaweza kuishia hapa eh?
Lakini mwalimu, kuna andiko ambayo inakuwa kinanisumbua,
Kwa hiyo unataka nikupe umalizie?
lilitoka hapo linabakia mkinywa ule mama ule, tuombe afe sasa ama tuombe aishi.
Nilijibu mamangu.
Andiko liko hapa kwa sababu linasema hivi, usiache mwanamke mchawi kuishi. Huyu mwanamke tufanyaje mwalimu? Ni Kutoka 22:18.
Yeah. Sijui niko ninaangalia mahali gani ambalo hilo naweza nikalijibu, lakini yeye nilikuwa nimeshamjibu. Na kama ukinipeleka kwenye hilo andiko, kwa sababu mimi mara nyingi huwa sipendi kueleza andiko juu juu, huwa napenda nilieleze kindani kutokana na jinsi ambavyo lilivyo. Kutokana na jinsi ambavyo lilivyo. Na nadhani tulijibu kesho hilo andiko. Kama itakuwa vizuri.
Haya. Asante.
Kama itakuwa vizuri tunaweza kujibu kesho.
Asante.
Kama Mungu atatupa nafasi, tunaweza kukumbusha tukalijibu kesho. Ndugu zangu, tuko tunajifunza nabii na maombi ya kuponya nchi. Nikasema katika utangulizi kwamba katika Agano la Kale manabii, huduma ya kiunabii haikuwa huduma ya kujivunia. Na kila mtu aliyekuwa na hiyo huduma haikuwa huduma ya anasa. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anaitwa na Mungu katika hiyo huduma alikuwa anaogopa. Nikatoa mfano kwa Yeremia. Kwa hiyo tunapoitwa na Mungu katika hii huduma tunatakiwa kujikita, yani kujipanga vizuri. Tujipange vizuri. Kwa sababu unaweza kufika mahala ukapigwa vita na umepigwa vita ya bure tu kwa sababu ya jina, kumbe wewe sio joueur halisi. Unapigwa vita kwa sababu wewe tu ni umevaa mayo ya Chelsea, lakini sio mchezaji wa Chelsea. Umevaa tu mayo tu. Kwa hiyo unajulikana kwa nguo nabii, lakini hauwezi kucheza. Usipigwe hivyo vita na ibilisi. Mwambie nishawata mayo nos. Kwa sababu wanashambuliwa sana. Mimi nakumbuka kipindi ambao nimewekwa kitandani. Tumewekwa kitandani, tumekuwa tunaimba, tulikuwa kwenye kwaya tunaimba, siku ile tunaimba wimbo, tunaimba wimbo, tulipoingia kwenye wimbo hivi fulani, tukajazwa mle, tukajazwa. Tukachukuliwa watu wanne, nilikuwa mwanaume mmoja, kijana mmoja, wengine walikuwa ni wanawake. Na miongoni mwa wale wasichana walikuwa wasichana, mimi nilikuwa mvulana mmoja. Tuko kwenye siku za kumalizia utawa, mmoja aliambiwa, umeweka kitandani kwa ajili ya kurekebisha mwenendo. Usipobadilika ninakutoa. Ninasema kitu ambacho macho yangu yalifanya nini? Yaliona. Baada ya miezi tisa akaondolewa duniani akatoka. Kwa hiyo Mungu akikuita hapendi uchafuke. Na akikuona umeanza kuchafuka anakutoa. Lakini kama Mungu hakuiti, jichafue unavyotaka, ataacha. Kwa sababu hana contract na wewe. Mungu ana wivu sana kwa watu ambao ana contract na wao. Kwa hiyo kama umeitwa na Mungu kwenye huduma ya kiunabii na una contract na Mungu, jipange vizuri ili kukupitia wewe dunia, ardhi ya eneo lako ipone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata magonjwa, hata walio na magonjwa wapone. Ndio kusudi la kuitwa watu watakatifu wa Mungu, kuitwa ni manabii. Tunaendelea na somo. Mungu atupe nafasi nzuri, kesho tutaendelea, na kama utakuwa na swali utaleta, Roho Mtakatifu atawezesha namna gani lijibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba Mungu uliye hai, tunaendelea kukuheshimu, tunaendelea kukutukuza kwa sababu ya fadhili zako. Tumejifunza jioni ya leo, na wewe ni mwaminifu katika moyo wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo acha Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu aendelee kuwezesha mioyo yetu kuweka ndani na kutendea kazi yale ambayo anatufundisha. Mkono wako uwe juu yetu, kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Hayo makofi hayajatosha kwa utukufu wa Mungu.